Hoja yenyewe inajengeka kutokana na maazimio yao, kwamba maazimio yao yanatoa mwelekeo, kwa sababu kuna dira, sijajua kwao kidira ya taifa 2050, maazimio yao yanamithilishwa vipi na dira ya mwaka 2050? Kwanza tuanzie hapo.
Asante, nashukuru. Ni kweli maazimio yetu yote ukiyasoma yana mahusiano makubwa sana na dira ya mwaka 2050, kwa sababu maazimio yetu yanaangalia zaidi uwajibikaji na taasisi imara na demokrasia. Na ukisoma dira inaelezea kwamba serikali itahakikisha inaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwajibikaji, kunakuwa na taasisi imara, kunakuwa na demokrasia imara ili kuchagiza maendeleo yale ambayo serikali wanataka. Na sisi tumepita vile vile kwamba ili vijana wapate maendeleo, ili nchi ipate maendeleo, ni lazima tuwe na mifumo ya uwajibikaji imara, yani accountability mechanism. Kwa sasa hivi Tanzania tuna mifumo ndio, lakini mifumo hiyo ambayo haisukumi wala haienforce uwajibikaji. So ukishakuwa na nchi ambayo uwajibikaji unakuwa si jambo la kipaumbele kwa viongozi, hata mipango ambayo serikali inaweka kwa niaba ya utekelezaji haiwezi kutekeleza, haiwezi kufanikishwa.
Inakuwa ni ngumu kuifanikisha.
Unapokuwa na nchi ambayo demokrasia yake, sababu wachambuzi wa kisiasa wanasema demokrasia ndio hubeba maendeleo. Kusipokuwa tuna mifumo imara ya demokrasia, maanake hakutakuwa na uwajibikaji, hakutakuwa na check and balance, uwiano wa madaraka, separation of power, hakutokuwa na taasisi imara za kuleta maendeleo, ubadilifu na uongozi ambao haufuati misingi utakuwa utashamiri kwa sababu tu misingi ya demokrasia imepuuzwa. Kwa hiyo maazimio yetu sisi yanakwenda sambamba na hiyo dira mwaka 2050.
Sawa.
Yes.
Kwa mtu ambaye anasikia kwamba ACT nyie ngome ya vijana mmekuja na maadhimio, ningependa, najua wewe ni mwasilishaji mzuri sana. Kwa summary, maadhimisho hayo ni yapi kwanza ili tujenge msingi wa kwenda mbele?
Ni maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambayo
Ni mangapi na ni yapi?
maazimio. Maazimio yako matano ambayo tuliyatoa.
Maazimio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kutokana na muda, maazimio ambayo napenda niyape msisitizo zaidi ni katiba mpya. Sisi tunaamini katiba mpya ndio msingi wa maendeleo. Sisi tunaamini katiba mpya ndio msingi wa maendeleo kwa vijana. Italeta uwajibikaji na taasisi imara. Lakini vile vile azimio lingine ni kwamba sisi tunashauri kutokana na hali ya kisiasa nchini, ni vizuri viongozi wa dini na asasi za kiraia wakakutanisha makundi ya kisiasa, mfano vyama vya siasa ambao agenda yetu ni moja, tunapigania uwajibikaji juu ya Oktoba 29, tunapigania juu ya katiba mpya, tunapigania juu ya taasisi imara, tunapigania juu ya uwajibikaji. Kwa hiyo ni vizuri tukae pamoja na tujue roadmap sasa ya kwenda, yale ambayo tunapigania tupate sauti moja kuliko huyu anasemea huku, huyu anasemea huku, huyu anasemea huku, huyu anasemea huku. Tukutanishwe, tujadili tunaendaje mbele. Lakini jambo lingine la msingi katika maazimio yetu tumezungumza kwamba mapambano ya katiba mpya yaendane sambamba na kuangalia ustawi na maendeleo ya vijana. Moja ya changamoto kubwa ambayo sisi Tanzania tunayo mpaka sasa kwa vijana, vijana hawa hakuna chombo kinachounganisha vijana. Na hili nataka unipe muda kidogo nilizungumze kidogo tu.
Sawa.
Hakuna chombo kinachounganisha vijana. Afrika Mashariki, nchi zote zina chombo kinachounganisha vijana, inaita Baraza la Taifa la Vijana, the National Youth Council.
La vijana.
Lakini Tanzania sisi kumekuwa na danadana tangu mwaka 1980 huko. Na tulipokuja mwaka 1990 kuna mfumo wa vyama vingi, bado vijana wakasema tunapaswa tupate Baraza la Taifa la Vijana. Sasa hivi kuna jumuiya tu.
Ugumu umekuwa wapi kupata baraza la vijana?
Yes, ndio nakuja huko. Sasa hivi kuna jumuiya tu, CCM, ngome ya vijana, sijui jumuiya gani, ndio wanakuwa wanasemea vijana. Sasa vijana wanataka baraza ambalo litawaunganisha bila kujali itikadi. Sasa ugumu umekuwa wapi? Mwaka 2015 ilipelekwa mswada bungeni, mswada binafsi, ulikuwa ni mswada wa John Mnyika. Na baraza hili limekuwa na mapambano ya vijana wengi, viongozi wengi, Zitto Kabwe, sijui nani, wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba kunakuwa na baraza. Lakini changamoto mwaka 2015 kweli sheria ikapita, ambayo ilikuwa ni sheria ambayo ilisainiwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, sheria namba 12 mwaka 2015. Sasa changamoto kuanzia mwaka 2015, 2017 ikatengenezwa kanuni. 2017 ikatengenezwa kanuni kupitia gazeti namba 348. Lakini kuanzia 2017 hilo baraza halijaundwa.
Kwa nini?
Ndio changamoto. Tukiiuliza serikali, serikali haina majibu. Lakini mwaka 2021 Mheshimiwa Rais akiwa Mwanza mwaka 2021 Juni tarehe 15, Mheshimiwa Rais alihoji kwamba nyie vijana mkitaka kukutana mnakutana wapi? Akaiagiza wizara inayohusika ambayo ilikuwa ni ofisi ya waziri mkuu, kaeni muandae vijana wapate baraza. Sasa kumekuwa na dhana tofauti tofauti za watu. Kuna watu wanasema baraza hili halina umuhimu kwa sababu litaua UVCCM au ni vijana wengi wa UVCCM. Kumekuwa na dhana inasema baraza hii haina umuhimu kwa sababu UVCCM ipo. Kuna watu pia wanasema baraza hili halina umuhimu kwa sababu itakuwa ni pressure group, hawa vijana watajikusanya, watakuwa na nguvu sana. Kuna watu wanasema baraza ni muhimu, liundwe kwa sheria hii, baraza liundwe. Kuna watu wanasema baraza ni muhimu lakini lisiundwe mpaka sheria ifanyiwe marekebisho na tusubiri mchakato wa katiba mpya tuunde baraza.
Kwa nini baraza likiundwa litakuwa ni mali ya nani?
Ndio nakuja huko. Ukisoma sheria, tumeuliza serikali sana kuhusu kuundwa kwa hii baraza. Serikali imekuwa haina majibu. Lakini tarehe 13 mwezi wa 6 2026 Wizara ya Maendeleo ya Vijana.
Abdul, naomba nikusimamishe, tutarudi hapo. Changamoto ambayo ipo katika uundaji wa baraza la vijana.
Tusubiri malizie. Sahihi.
Nondo bado ukuja malizia, tumekwama wapi katika kuunda baraza la taifa la vijana? Na pia nilitamani kuuliza pia mmiliki wa hilo baraza likiundwa ni nani?
Yes. Ni nani? Sawa, asante. Kwanza nilikuwa nimeelezea hapa kwamba changamoto muda mrefu kumekuwa na mapambano ya kupata baraza la vijana na kumekuwa na dhana kwamba baraza hili halina, wengine wanasema baraza halina haja kwa sababu kuna UVCCM. Kwa sababu tangu zamani mfumo wa chama kimoja, TANU Youth League ndio ilikuwa kama msemaji wa vijana. Kwa hiyo UVCCM wanaona kama vile wao bado wana majukumu ya kujimilikisha vijana wa nchi hii. Lakini kuna watu wanasema hilo baraza pia halina haja kwa sababu likiundwa litakuwa kama UVCCM.
Lakini UVCCM hawajasema hivyo, ni hisia labda.
No, hawalitaki kwanza, hata hawataki hata kulizungumza.
Hawajatoa taarifa rasmi labda hiyo. Wao washatoa statement rasmi kabisa.
Hawajatoa statement, lakini kauli zao zinaonyesha hivyo.
Yeah, kwa hiyo tuchukue kama
Na
Mi kidogo
minong'ono, mimi sio kama nawatetea, lakini kama labda kuna hisia hizo katika makundi mbalimbali.
okay, sawa. Sawa. Naomba niendelee kutokana na muda. Lakini pia kuna watu wanasema baraza hili kuundwa itakuwa ni kama pressure group. Hawa vijana watakusanyana, watakuwa na nguvu ya kuweza kuishinikiza serikali. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo hofu. Kuna watu wanasema baraza liundwe kwa sheria hii hii ya mwaka 2010 na mwaka 2015, hii sheria namba 12. Kuna watu ambao sisi tunasema baraza ndiyo liundwe, lakini sheria yake ifanyiwe marekebisho, lakini pia baraza hilo kuundwa kwake kuende sambamba na mchakato wa katiba mpya.
Marekebisho gani kwenye baraza mnataka?
Ndio nakuja sasa. Sasa pia katika kuuliza serikali kwa nini haijaundwa na haijaanza kufanya marekebisho, nakumbuka tarehe 11 mwezi Juni 2026 tulipokea barua kutoka ofisi ya Rais maendeleo ya vijana kualikwa kwa niaba ya kujadili hilo linaloitwa baraza la vijana. Na tarehe 13 Juni mwaka 2026 vijana tukakutana pale Hazina, ambao ni vijana walikuwa ni wa vyama vyote, jumuiya za vijana wa vyama.
Vijana vyote.
Nadhani tulienda vyama vyote isipokuwa BAVICHA ndio hawakushiriki, lakini vyama vingine vyote tulienda. Asasi za kiraia walikuwa washashiriki. So moja ya mjadala ulikuwa ni baraza la vijana. Na mimi napenda nitumie hii fursa kwa kweli kumshukuru sana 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 kaimu mkurugenzi huduma za sheria ofisi ya Rais maendeleo ya vijana, anaitwa Bitunu Temu. Bitunu Temu, sikuwahi kufikiria kama wizara inaweza ikaja ikazungumza uhalisia na ukweli. Bitunu Temu alitupitisha kuanzia kifungu cha kwanza cha sheria hii ya mwaka 2015 mpaka kifungu cha mwisho. Kwa kweli ile sheria ni miongoni mwa sheria mbovu ambazo hazijawahi kutokea.
Hiyo ni sheria ya uundaji wa baraza la vijana.
Sheria ya uundaji wa baraza la vijana ya mwaka 2015 ambayo ilisainiwa. Na kitu ambacho kimechelewesha, mbali na hofu ya serikali kuunda hili baraza, lakini pia hata sheria yenyewe imekuwa na kikwazo kikubwa cha kuunda hii baraza. Kwa sababu sheria, kwa mwanasheria yeyote, hata kwa kijana yeyote ambaye anaelewa, akichukua ile sheria ukisoma kuanzia kifungu cha kwanza mpaka kuendelea, ni sheria ambayo haieleweki. Nitaomba kutaja vifungu kadhaa hapa vya kuonesha namna gani ile sheria haifai, na conclusion na hitimisho tuliofikia ni kwamba lazima tusifanye incrementalism, tusiangalie matobo matobo kufanya amendment, tufanye a comprehensive change, tuje na sheria nyingine mpya ya sheria ya baraza la vijana, sheria ya vijana washirikishwe kikamilifu, Changamoto ambazo zimekuwepo kwenye hii sheria ziondolewe zote, sheria iwe shirikishi. Sasa nitagusa maeneo ambayo kumekuwa na hiyo changamoto.
Yes, kwa natamani mtu anayekusikiliza unaposema kama hiyo sheria labda ni na wengine ni wadau muhimu katika kutunga sheria kuanzia miswada.
Ili yes, mtu anaenda apate exact. Yani moja ya kitu ambacho mimi nashangaa ilikuwaje hii mswada ukaenda bungeni ukapitishwa hivi hivi ulivyo, na ilikuweje Rais Kikwete akaisaini sheria? Na I don't understand, kwa sababu ni sheria mbovu ambayo haijawahi kutokea ukisoma.
Okay, ubovu kwa wapi?
Ubovu kwa wapi?
Maeneo kama mawili matatu.
Moja. Kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 kinazungumza kutakuwa na wanachama. Yaani ili wewe mjumbe yule kijana. Ili baraza tumesema baraza la vijana ambayo litawaunganisha kuzungumza changamoto zao na kusemea issue zao na kuratibu masuala ya vijana. Kwa nini kijana awe mwanachama? Yaani kwa nini uwe kama vile chama cha siasa? Kwamba lazima uwe na membership. Why? Baraza la vijana wa nchi hii limeundwa kwa sababu ya vijana. Viongozi wake wanachaguliwa na vijana. Kwa nini usitengeneze membership kwamba kijana kutakuwa na namna ya kujiunga kwa hiari au kwa nini? Kwa nini membership? Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, kuna sehemu inasema ngazi ya kata vijana watachaguliwa na kamati ya maendeleo ya kata. Yaani kamati ya maendeleo ya kata ndio ichague vijana. Na ukisoma hichi kifungu ni kifungu cha 4, kifungu kidogo cha 4. Yaani ngazi ya kata, kamati ya maendeleo ya kata, Ward Development Committee ichague vijana. Yaani kwenda kuwakilisha, ichague vijana. Wanachaguaje vijana? Kamati ya maendeleo ya kata. Lakini mbali na hapo, katibu mkuu wa ili baraza anateuliwa na waziri. Yaani inawezekanaje ni katibu mkuu wa baraza akateuliwa na waziri? Ukisoma kifungu cha waziri wa maendeleo ya vijana anateuliwa.
Anateuliwa na waziri upi? Waziri wa maendeleo ya vijana
Huu tumesema hii baraza ni la vijana. Kwa nini vijana wasipewe mamlaka wenyewe namna gani ya kumpata katibu mkuu? Lakini hapo hapo ukiangalia muundo wa structure yake ya ngazi ya kitaifa haieleweki. Unaambia ngazi ya kitaifa itaanza the Youth Council of Tanzania ndio ngazi ya kitaifa. Alafu ngazi ya mkoa the Regional Youth Council, ngazi ya wilaya District Youth Council, ngazi ya chini nyingine ni kata, ngazi nyingine ya mwisho secretariat. Inawezekanaje? Lakini pia ukiendelea kusoma hakuna chombo cha maamuzi, yani decision making organ ya ngazi ya kitaifa ambayo inamkutanisha mwenyekiti, katibu, makamu mwenyekiti kujadili kuhusu baraza na watendaji. Hakuna. Yani sheria imetaja secretariat. Sasa ukisoma sheria imetaja secretariat, sheria inasema kutakuwa na secretariat kifungu cha 14 kifungu
ambayo itaundwa na nani secretariat?
haijasema.
Wajumbe wa secretariat wametajwa.
Hakuna. Haijataja. Ukisoma kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza kinazungumza kutakuwa na secretariat ambayo itakuwa chini ya katibu mkuu wa baraza ambaye atasaidiwa na viongozi kadhaa wa kadhaa.
Kwa hoja ambazo amezungumza, ingawa ukirudi tangu sheria yenyewe ilipopita mwaka 2015 ikaja pia ikasizi zoezi hili likasimama ili kupisha maboresho ya sheria ya taifa ya maendeleo ya vijana ambayo uzinduzi ulikuwa mwezi Agosti kama sikosea mwaka 2024 na chini ya waziri wa nchi ofisi ya Rais maendeleo vijana Joel Nanauka. Lakini si hivyo tu, walishirikishwa kwa upande wa Bavicha hawakushiriki, wao walishiriki. Kuna mengi. Mimi nataka kuhama hapo juu ya haya ambayo anazungumza Baraza la Vijana Zanzibar lipo na limeendelea kufanya kazi, lakini kila kitu kinakuwa na kasoro zake na kila kitu kina changamoto zake. Moja ya maazimio yao walizungumzia kudhibiti madaraka na kuwawajibisha viongozi. Muundo wa Baraza la Vijana wanahisi hawatafanikiwa, na kwenye kada gani hasa ambayo mlikuwa mmeizingatia juu ya azimio hili la kudhibiti madaraka na kuwawajibisha viongozi?
Asante. Kudhibiti madaraka na kuwajibisha viongozi, naamini tukipata katiba mpya itakuja kuweka mifumo ya kudhibiti madaraka ya viongozi, lakini hata sheria, hata makundi mengine, hata taasisi zingine. Ujue katiba ndiyo kama vile sheria mama. Katiba ikiwa imara, manake ndio maana sometimes katiba ikishabadilishwa huwa sheria nyingine zote, the Act of Parliament, regulations, hiyo subsidiaries, sheria mbalimbali, subsidiaries legislations zinapaswa kubadilishwa ili ziweze kuendana, zicomply na sheria mama kama katiba. Kwa sisi tunaamini katiba ikiwa imara, hata taasisi zingine, hata ile baraza la vijana ambao tunapigia kelele. Mfano umezungumza baraza la vijana la Zanzibar. Zanzibar hakuna baraza la vijana. Zanzibar kuna UVCCMB. Na hili nazungumza bila kupepesa macho. Zanzibar, baraza la vijana la Zanzibar ni UVCCMB. Linabagua viongozi na linabagua vijana kulingana na itikadi zao.
Kule Pemba, nataka nikupe mfano.
Lakini subiri Nondo.
Nakupa mfano. Nakupa mfano.
Nyie pia mko Zanzibar, hamkushiriki katika baraza ambalo lipo.
Nakupa mfano. Nakupa mfano. Baraza mwaka uliopita kulikuwa na uchaguzi wa baraza. Kule Pemba kule vijana wetu ambao wamekwenda kutaka nafasi wagombee, vijana wamekwenda kutaka nafasi wagombee kwa level ya sheha kule. Wamezuiwa kutambuliwa na shehe, wamezuiwa kupewa fursa kugombea nafasi za uongozi wa baraza. Kwa hiyo ukiangalia baraza la vijana la Zanzibar mule limejaa UVCCM. Sisi hatutaki bara huku. Baraza la vijana la bara lijae watu wa kutoka chama fulani. Na ndio maana tunadhibiti, tunataka kwanza tupate katiba mpya ambayo itaweka mifumo imara ya uwajibikaji, mifumo imara ya ushiriki, then sheria mbalimbali kama hizi tuziwekee udhibiti mkubwa wa kuhakikisha kwamba viongozi wanaohudumu mule ndani wawe ni viongozi ambao hawajali, hawaangalii itikadi ya mtu. Mtu yeyote anaruhusiwa kuja kugombea bila kuangalia itikadi yake, hadhi yake, historia yake. Ndio tunachokitaka sisi, na sisi tunaamini. Ukisoma hii sheria ya Baraza la Taifa la Vijana limezungumza kwamba baraza itakuwa halina itikadi, nani partisan. Lakini ukiangalia mifumo yake inaruhusu nani partisan, kama kumweka waziri kuwa na mkono mrefu wa kuteua, kumweka rais kuwa na uwezo wa kumteua mwenyekiti wa bodi. Kuna bodi ya ushauri, sijui rais ndio anateua. Kwa hiyo sisi kuna mambo humu ndani hatuyataki, na ndio maana hitimisho, nakuja kwenye swali lako kiongozi, ndio maana hitimisho letu pamoja na huyu kaimu mkurugenzi huduma za sheria ofisi ya Rais maendeleo ya vijana Bitunu Temu, ilikuwa ni wao waende wachakate, walete drafti, vijana washirikishwe, vijana watoe maoni, na sisi tumesema tutaandika maoni yetu, tutapeleka namna gani tunavyotaka baraza liwe.
Tupoze hapo. Ramabi, naamini kuna wanafamilia ambao labda wameuliza swali au wametoa maoni, wanasemaje huko?
Kubwa ni hilo juu ya muundo wa baraza la vijana, lakini kwamba mmoja ameuliza kwamba kila chama kinaonekana kina matakwa yake ya namna ya muundo. Hii nayo ikoje? Kwa sababu chama ambacho kinashika hatamu kitaangalia upande wa maslahi kwao. Vipi wao watakapopata nafasi hawatakuwa kama hao ambao wao wamekuwa wakiwashutumu? Hili ni swali pia kutokea Ubungo limeulizwa.
Moja ya kitu muhimu sana, chama ambacho kipo madarakani hakipaswi kufuata maslahi yake, wanapaswa kufuata maslahi ya vijana. Na ndio hicho ambacho sisi Ngome ya Vijana tunachokipigania. Vijana wanataka baraza ambalo litawaunganisha, baraza la vijana. Vijana wanataka baraza ambalo litaratibu na kuwapa fursa. Vijana wanataka baraza ambalo litahudumu na kuwapa taarifa. Sasa serikali inatumia janja janja, na hii mimi naiona, ya kutaka baraza ambalo wanaweza wakalicontrol, kitu ambacho sio sahihi.
Ili tuweze kufika katika baraza ambalo tunalitamani kwa namna kwa sentence moja ama mbili, unafikiri mambo gani ambayo tunatakiwa tufanye?
Sentence moja ni endelee kusisitiza Wizara ya Maendeleo ya Vijana kupitia kaimu mkurugenzi huduma za sheria Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana Bi Tunu Temu, ambaye ameonyesha dhamira ya dhati kabisa namna kwenda kwenye huu mchakato wa baraza. Mambo mawili ili tupate baraza imara. Namba moja, ushirikishwaji uwe mkubwa sana. Namba mbili, Baraza la Maendeleo ya Vijana sheria yake iende sambamba na upatikanaji wa katiba mpya, kwa sababu moja ya kitu ambacho tunakitaka ni bungeni kuwe na mwakilishi, kuwe na wawakilishi wa vijana kutoka kwenye hili baraza. Leo hii vijana wanawakilishwa na viti maalum wa kutoka chama fulani. Yaani mtu akateuliwa huko kwa taratibu za chama chao, anaenda bungeni anasema mimi nawakilisha kundi la vijana. Tunataka vijana wawakilishwe na chombo chao, na ndio maana tunasema hii sheria uundwaji wake uende sambamba na katiba mpya, uende sambamba na uundwaji wa katiba mpya.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.